Zaidi kwa uwezo wake, lakini mpigaji alifanya vizuri zaidi.
Tupo kwenye matukio mbalimbali ambayo tunazungumzia hapa. Celestine Okwa amefunga goli. Goli la kideo, goli ambalo kulikuwa kuna maneno mengi sana hapa katikati ambayo anaendelea na yeye kuhusiana na quality alionayo. Inawezekana ni mchezaji mzuri lakini sio katika level ya Young Africans. Goli lile linaweza likamrejesha kwenye confidence kubwa zaidi na akaanza kuonesha kile alichonacho tofauti na watu the way wanavyoamini kwamba kauli za viongozi wa Yanga lidai kwamba wamesajili usajili bora zaidi kuwahi kutokea. Lakini tukiangalia kama ndo haya tunayoona kwa kina Celestine Okwa, naona au kama mpigo. Lakini leo ni kama ameenda kuwafunga watu midomo, hata shangilia yake ilikuwa inaashiria hicho kitu.
Yani kweli
Inaweza kantana kuanzia wakati huu kwa upande wake.
inaweza ikawa na pia inaweza isiwe, kwa sababu inaweza ikawa kwa sababu ukiangalia kwa mshambuliaji yeyote anayecheza eneo la ushambuliaji, kitu cha muhimu sana huwa ni either apate bao au achangie bao, kitu ambacho kwa mchezaji yeyote ambaye hayuko vizuri mentally akikikosa kwa muda mrefu kinaweza kikampa shida kidogo ya yeye ya performance yake. Na unaangalia pia mazingira ya klabu ambayo unacheza, pressures ni kubwa, watu wanataka numbers.
Pressure.
Wewe ni mshambuliaji, umekuja kwa hype kubwa, gharama pia zimetumika kukuleta hapa, manake matumaini ya watu utadeliver numbers, kwamba standard ya Yanga kama msimu uliopita washambuliaji wa Yanga wote walifunga goli 10 plus, kwamba kuanzia Mzize, Dube, Pacome wote walifunga goli 10 plus.
Mzize, Dube, Pacome.
Manake kwa wewe unayekuja inabidi uanzie hapo juu, yani kuongeza kile ambacho kilikuwepo, na ndio maana ya wewe kukusajili. Kama wangekuwa wamemsajili labda Celestine kwamba Mzize kaondoka au Pacome au Dube, tungesema kwamba amekuja kufanya replacement ya hao. Kwa hiyo inaweza tukampa muda kidogo wa kuendeleza kile ambacho anaweza akakionesha, lakini unakuja kwenye mazingira ambayo tayari hao wachezaji wapo wameshaonesha performance fulani. Maanake wewe kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya uwe zaidi ya hawa kwenye pecking order ya mwalimu ni kudeliver, either iwe kwa numbers au kwa performance ambayo unaweza kusaidia magoli yanaweza kupatikana, kitu ambacho recent kwake tulikuwa tunakikosa. Tunaona ni mchezaji ambaye alikuwa ana papara pia ya kufanya maamuzi kwa game ambazo alikuwa anacheza kuanzia siku ya tamasha lao, lakini pia anaonekana ni mchezaji ambaye pia ana mambo mengi sana akiwa na mpira, anapenda showboating nyingi sana. Sasa kwa mazingira kama yaliyoko hapa inabidi sasa aitumie kama turning point. Kuna kipindi tulioiona kwa Dube. Dube msimu uliopita alianza hivi ambao tunamuona sasa hivi. Alikuwa anakosa magoli mengi sana, chances alikuwa nyingi sana anapoteza, lakini baadaye akaja kupick form, kaanza kupata mabao, ndo majeraha yakaja kwake. Kwa hiyo nadhani kwa yeye nikiangalia na washambuliaji ambao wako Yanga, nikiwaangalia kwa performance wise, achana na four ya class ya wachezaji, nikiangalia performance wise ambao wanapata namba juu yake, yani kwamba Dube pamoja na mtu kama huyu tuseme Edmund John ya kina Chikola hao ambao walikuwa wanapata nafasi recent kama kina Chikola walioanza leo, sioni kama wameonyesha gepu kubwa sana la kumshinda yeye kwa kile ambacho tumewahi kukiona akitokea kwake.
Edmund John akina Offen Shikoa.
Kwa hiyo inaweza ikawa positive kwake akaichukua kwamba okay, kumbe nikiraise standard kidogo hapa anachukua namba. Kwa hiyo nadhani hiyo anaweza akaichukua positive kwake kwa kupata bao. Lakini pia inaweza isiwe hivyo pia kwa sababu inategemea na watu ambao pia unashindana nao. Yes, umepata bao hili au wenzako hawajapata bao. Next game wenzako pia wanaweza waka raise kitu wakaperform, wewe kwa sababu uko nje tayari ukawa unaendelea kusubiri na hata muda wako kucheza uwanjani ukawa ni mchache. Kwa hiyo nadhani kwa pande zote mbili ni yeye tu mchezaji jinsi gani ataweza kuimeasure na mwalimu kwa sababu ni mpya. Nadhani huu ndo wakati wa kumconvince mwalimu. Leo umepata bao, game ijayo kipata dakika chache, kwa mfano Yanga tuseme mechi ijayo kuna Prison. Yuko na Prison away. Unapata nafasi game kama hiyo, deliver. Unapoanza kupata game time kwa mchezaji ambaye ni mgeni, hype imekuwa kubwa, inakusaidia hata wewe pia kubuild confidence taratibu. Ni tofauti na pale ambapo umepigwa bench, performance yako recent ndio imekufanya ukae nje na nafasi unazidi kuwa finyu. Nadhani hata muda wako kwenye timu unaweza ukawa ni mchache.
Ikawa changamoto sana.
Yes.
Okay, Samuel Rashid, leo tumeshuhudia benchi jipya la ufundi la Young Africans imeweza kufanya kazi. Japokuwa alikuwa caretaker, alikuwepo pia, tumzungumzia Patrick Mabedi. Yanga mpya ya kocha Pedro. Inatosha kujaji dakika 90 za leo?
Huyu kocha ana masaa 24 tu kwenye ile timu.
Ambayo hayo masaa 24 hakuna cha maana ambacho unaweza kusema alikifanya kwa ajili ya kuandaa mchezo.
Yatakuwa maonezi makubwa sana. Yeah. Kwa hiyo timu bado ilikuwa chini ya msingi wa Patrick Mabedi.
Na ndio maana hata ukiangalia zile press zote kazifanya Mabedi, kwa sababu yeye ndo anajua aliandaa nini.
Mabedi.
Yeye ndiye anayejua vitu vingi sana kuhusiana na huu mchezo wa leo. Yawezekana kabisa hata coach Pedro ameifahamu Mtibwa labda masaa 48 yaliyopita. Kwa hiyo hakuwa na nafasi kubwa zaidi kwenye huu mchezo. Kuna kitu kinaitwa coaching ambacho ndicho alichokifanya kwenye huu mchezo wa leo. Coaching ni wakati mechi inaendelea, unasimama kwenye touchline, unakuwa unatoa yale maelekezo kwamba tunafanya hivi, tunafanya hivi, pale ndo tuna question ama tunakuja kujaji uwezo wa kocha kwenye game management kwamba game wewe unaimanage vipi. Kwa hiyo Pedro leo kwenye maandalizi ya mchezo siwezi kabisa hata kumzungumzia, lakini tu ni game ambayo kwa sababu ameisha feel ile hali ya kukaa kwenye benchi la ufundi kwa michezo ya ligi kuu. Yawezekana haikuwa game yenye pressure, lakini at least amekuwa accustomed na haya mazingira ya ligi kuu. Yawezekana amegain kitu kwenye huu mchezo wa leo kuanzia mechi zinazofuata akawa na msingi.
Okay. Wanaolaumu wakati huu kwamba timu imecheza vibaya. Ni kweli imecheza vibaya? Maana niliona Young Africans wana idea.
Hapana, Yanga hajacheza.
Wanapigana pasi fresh nini.
Yanga hajacheza vibaya.
Walicheza vibaya.
Anayesema Yanga imecheza vibaya labda hajaangalia mechi ya leo, labda anatumia reference ya mechi zilizopita. Yanga amecheza game ambayo ilikuwa ina afadhali ukilinganisha na mechi nyingi sana ambazo amezicheza siku za hivi karibuni, kwa sababu ili tuamini
Kutoka mechi iliyopita na hii inalingana. Ya Kafe juzi ya Silver Strikers, eh?
ya kafi ya juzi tofauti kabisa.
Tofauti.
Yanga leo ilikuwa dominant uwanjani. Yani game, utofauti wa game unakuja eneo moja. Angalia namna ambavyo una command matukio. Kwa command matukio ni pale ambapo umeichukua control ya mchezo. Yaani muda mwingi leo Mtibwa alikuwa anacheza kwenye biti la Yanga. Kwamba Yanga anapiga mruzi, Mtibwa analicheza ile biti la Yanga kwamba nakushambulia nikabe. Nimepoteza mpira, wewe ndio unishambulie sasa. Lakini hata pale ambapo Mtibwa alikuwa anapata zile nafasi za kumshambulia Young Africans bado hawakuwa na uhatari, sababu mipira mingi kwenye zile turnovers Young Africans alikuwa anaziwin sana. Mtibwa ana matukio kadhaa ambayo alifika mpaka kwenye eneo la mwisho, lakini quality yes ilikuwa chini, walishindwa kuzitumia. Lakini so far ukiangalia namna ambavyo Yanga wamecheza, Yanga hajacheza vibaya, Yanga amecheza mchezo mzuri tu.
Okay, unataka kuongeza kitu hapo?
No, sio kwenye performance.
Okay, sasa Max ametumika kama inside 10 leo.
No, Max amecheza kama namba 8.
Kama namba 8.
Yeah.
Inside 10 alikuwa nani?
Chama kwa Dumbia.
Dumbia.
Na Dumbia ndio alikuwa anatumika kwenye ile eneo. Mechi iliyopita Mdathil alianza na Duke Abuya.
Kaumia muda.
Baadaye akaumia muda, namba 8 akarudi Max Nzengeli. Ndivyo ilivyokuwa.
Ngedi Mwinyi John.
Edmund John alikuja lakini alienda kucheza
Aliingia Edmund, Max akarudi kucheza namba 8.
Yeah, of course.
winga, yule aliingia ndani manake. Leo line up tena back to back. Kama tulivyozungumzia hapa, Medi Hussein amepata nafasi ya kwanza, lakini star wa timu kwenye mechi karibu 3 mpaka 4 za mwanzo hayupo kwenye kikosi.
What is?
Azizi Andabwile Mwambalaswa, kila moja hiyo. Shughuli yake inaweza kaa imeisha kwa Azizi Andabwile.
Inawezekana ikawa ni hivyo.
Na kwa nini?
Japokuwa ni mchezaji ambaye anamiliki sifa za tofauti na wale ambao wanacheza. Yeah. Sifa za tofauti, yule bwana ni mkabaji asilia.
Asilia kabisa.
Yeah, yule ni mkabaji. Na kwa hawa ambao wanacheza hivi sasa hakuna mkabaji asilia pale. Yani Duke, Max akicheza na Mudasi, hao wote hawana asili ya kuwa wakabaji asilia, hata tu sifa kuwa holding hawa bwana hawana. Wana safari nyingi sana. Kwa hiyo ili Azizi apate nafasi ya kucheza atahitaji ushawishi mkubwa sana wa mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi, namna gani ambavyo anaweza katengeneza pair ya base ya kiungo kati yake yeye na kiungo mmoja wakati.
Ili apate namba Azizi Andabwile wakati huu kikosi cha kwanza inahitaji
Atengeneze ushawishi mkubwa kwenye uwanja wa mazoezi.
kwamba ghafla kiasi hicho grafu yake imeshuka.
No, so kushuka.
Maana ilipanda ghafla na ghafla naona kama imeshuka.
Mwalimu ni mpya, kwa kila kitu itakuwa ni kipya. Of course atapata labda taarifa vingine, na kama atapata mikanda video na vitu vingine na ripoti za huko nyuma. Lakini mwisho wa siku atahitaji naye kuona. Yaani wewe Azizi unacheza vipi wewe Azizi? Kwa sababu akichukua ripoti za msimu wa nyuma, maana yake Azizi hata kwenye benchi hatamkuta. Za hivi karibuni recent atamuona Azizi alikuwa anaanza. Sasa kwa kuwa mwalimu ni mpya, kila kitu kinaanza upya. Atahitaji ushawishi mkubwa sana. Kwa sababu mimi naamini Azizi Andabwile akicheza na kiungo yeyote pale Yanga, Eza na Duke, yani katika wale ambao wana sifa za kuwa viungo katikati, Duke, Lasin pamoja na Mudathir. Mimi naamini itakuwa ni pair ya base ya kiungo ambayo imekamilika.
Kipi rahisi?
Ina mkabaji,
Yes.
lakini pia na mwingine huyu ambaye kwa sana Lasin. Azizi ni mkabaji. Lasin huyu ni unasema ni progressor kwa sababu ni mtu wa kupiga pasi za kwenda mbele na ana huo utulivu.
Kwani wakati ule anapata nafasi alikuwa anacheza na nani na nani?
Amecheza na wengi, amecheza na Duke, kuna muda akacheza Mudathir, lakini ikiweza kuweka.
Sasa hizi unaamini kwamba akipangiwa watu kati ya wawili watatu waliozungumzia anaweza kadeliver?
Yeah. Inawezekana kwa sababu pale kulikuwa na issues nyingi sana ambazo ilikuwa tu si issue tu.
Maana unajua kwenye hiyo hoja unaizungumzia na nini Nsajigwa, sikatai unachokizungumzia. Lakini kama inaonekana wakati ule Aucho yupo, wale defenders wale wakati wanaweza kawa wana mali.
Yeah.
Wakimpa Aucho, Aucho anaweza akajua hii pasi naipeleka wapi. Yaani ilikuwa rahisi sana.
Kabisa.
Lakini leo hii Azizi Andabwile inatajwa kwamba ukimpa mali unakuta ipo karibu na mabeki wale wale. Ukimpa mali bado una uhakika hii mali atatulia nayo. Na ndio maana wanalazimika wanagawa pembeni, fullback ya kulia na ya kushoto. Kitu ambacho mwenda baadaye atakutana pressure anapoteza. Mohamed Hussein apewe pembeni. Yaani Yanga ukiangalia kati ya Azizi bado yupo uwanjani. Yanga alikuwa anataka atumie zaidi mafullback na sio kwenye eneo la kiungo.
No,
Ni hoja ambayo unakubaliana pia?
lilikuwa ni swala la muda tu ambalo kwangu mimi ni kitu ambacho kilikuwa kinaweza kurekebishika endapo mwalimu aliyekuwepo Romain Folz angeweza kubadilisha. Jua issue ilikuwa ni namna ambavyo timu inataka ina progress kutoka katikati ya uwanja kwenda mbele. Ukiwa unataka timu itoke kwa haraka kwenda mbele, maana yake miguso inabidi iwe michache.
Okay, sawa.
Kwa hiyo
Wapi rahisi kwake? Achezeshe kama msimu uliopita alikuwa for emergency, acheze kama beki wa kati ama aendelee kupambana kwenye eneo la kiungo?
hakuna kuwezi. Kule kwenye beki ya kati simuoni mimi akiwa ni beki wa kati mzuri kabisa. Kwa sababu beki wa kati tunazungumza Bakari Nondo Mwamnyeto hivi sasa amerejea kwenye form.
Okay.
Na juzi tu kapata call up ya national team hapo. Hapo hapo pia wale wakina Job na Baka hapo kuna Frank Assinki ambaye hajaonekana kabisa akicheza na ni defender mzuri sana ambaye amekamilika wa kisasa.
Asinki hajatumika.
Ukitaka kucheza kwa miguu, tulivu, mpira ya juu, yani kila kitu Asinki iko vizuri. Sioni nafasi ya Aziz Andabwile kutoboa kwenye lile eneo. Lakini hapa kwenye kiungo Aziz Andabwile hapa naweza akacheza.
Hapo rahisi sana. Option namba ngapi? Namba 3. Baada ya Mudathir Dumbia Duke Abuya.
Mwalimu anaweza akatengeneza bezi iliyokamilika ya kiungo ikiwa na Aziz Andabwile.
Option namba 4 hiyo. Bwana tumalize bwana. Vipi goli la msimu tumeshalipata leo? Na ni lipi? La Mohamed Hussein Zimbwe Junior ama la Celestine Ecua?
Mechi bado nyingi. Inasema goli la msimu kesho tu anaweza akafunga mtu goli la ajabu.
Nakumbuka raundi kama sio ya 3 ya 4 msimu uliopita goli kikawa inaonekana limeshapatikana. Wapi ilikuwa?
Si la mwalimu mlisema ni goli.
Ilikuwa Celestine nani KMC Complex alikuwa ni
Wewe unasema la Saduni.
Sadoni.
Saduni.
Ndio maana nasema
Ilikuwa raundi 3 tu zile za mwanzo.
Wamefunga magoli mazuri. Mohamed Hussein amefunga goli zuri, Celestine Ecua amefunga goli zuri. Kinachotakiwa ili waweze kuigombania tuzo ya goli bora, asifunge mwingine goli zuri.
mwingine asifunge.
Yaani haya ndio yawe mazuri mpaka mwisho wa msimu. Tuko kwanza mechi ya tatu.
Kwa hiyo tu expect kupata goli bora zaidi kuliko lile ambalo kalifunga Ecua.
Tusi expect kwa sababu hatujui kama litakuja ama hatujui kama halitakuja pia.
Mohamed Hussein pia.
Inawezekana kesho mtu mmoja akaamka vizuri, kesho kutwa kuna mechi za ligi.
Kesho kutwa
Inawezekana wauni wakaamka vizuri wakatia kamba za ajabu ajabu hapa.
So huko.
Jonathan Sowah ameamka sijui ni Selebwenzi huko
Mambo ya Selebwenze katikati ya uwanja.
Selebwenzi.
kaamka sijui Kiimbo huko, William Hediga amejiamulia kutandika bomba la kweli kweli. Kwa hiyo ni wamefunga magoli mazuri ambayo kama kungekuwa ndo tunamaliza msimu, labda ndizi ndo mechi ya mwisho, labda kwa magoli niliona ligi kuu labda haya ni mazuri haya mawili ya
Amba ndo mechi za mwisho.
Mazuri.
leo yanaongeza kuingia kwenye contestation, lakini kwa sababu ligi bado inaendelea, ndo kwanza Yanga wenyewe amezaa, yawezekana humo humo ndani ya Yanga aliyekuwa tena akaja akafunga goli lingine kali kuliko atalofunga leo.
Akatokea mtu mwingine. Anachosema Akanda juzi kati tu kulikuwa na mjadala goli la mwalimu ndo goli bora la msimu.
Okay, yes.
Leo hiyo umefunga watu wengine, lile limekuwa la kawaida. Kwa hiyo kuna mambo mengi yawezekana yakatokea huko mbele.
Na ilikuwa ile la mwalimu kanatajwa kwamba ndo striker inabidi uwe vile, yani uwe mchoyo. Sema kutoa pasi unafanya maamuzi.
Sasa hata miezi miwili haijapita mtu kafunga lingine huko.
Mbili kasorobo bwana.
Lakini Dube kaokota bwana leo.
Yeah?
Dube licha ya kukosa magoli lakini wananchi wameonyesha upendo wa hali ya juu, kaokota hela za kutosha sana.
Dube nimeona kila kikosa kidogo Dube Dube, Dube. Hata Zimbwe alipofunga goli naye kaimbwa Zimbwe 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 Zimbwe.
Kwamba
Ndio inatakiwa vile.
kuna kauli moja huwa anaiongea Nsajigwa.
Mimi nilikufuata muda ule.
Kauli moja huwa anaiongea Nsajigwa. Anasema nchi hii hamna watu wanafiki kama mashabiki wa mpira.
Ukifanya vibaya anakushambulia.
Yaani nchi hii hamna watu wanafiki kama mashabiki wa mpira.
Ukifanya vizuri
Yanga na Simba mchezo Jumamosi. Yanga mchezo Jumamosi.
Yanga Jumamosi, Simba Jumapili.
Leo Jumatatu.
Wamemkataa juzi tu.
Yanga leo Jumanne. Yanga na Silver Striker nilikuwepo uwanjani. Mchezaji anayeitwa Prince Dube alizomewa, yani mpaka ulikuwa unamuonea huruma, mpaka anakuja kuomba ile sub, Dube anatoka ile anatroti. Mashabiki toka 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 wanashangilia.
Lakini
Leo hao waliomtukana leo wako Bennett naye, wale wale
wale wale mashabiki
Na umekotesha.
wako Bennett naye na Dube kaokota za hela za kutosha kwa hawa.
za kutosha. Okay.
Shika namna hii mlungutu.
Kwanza mimi ni wapongeze benchi la ufundi la Young Africans. Kile kitendo cha Dube kumwanzisha leo kinatosha kabisa kwamba ule ni ukomavu hali ya juu. Ukimpiga mkeka yule mjomba ndio unaenda kumpoteza. Lakini pili leo ameattempt.
Akabidi acheze tu.
Ka attempt japokuwa swali linaweza likaje. Ilikuwa ni sahihi vile alivyokuwa na attempt kwamba hakuna engo nyingine ya kuchagua.
Kipindi cha pili kidogo nadhani aliingiwa na pressure. Kipindi cha kwanza alikuwa na utulivu. Cha pili kuna maneno alikuwa anajaribu kupiga hata ulazima wa kuwepo.
Kwa mtazamo wangu leo nafasi alizokosa Prince wapongezwe ambao wamezizuia.
Ni haki. Kuanzia golikipa afanya saves, defenders pia wamefanya kazi kubwa sana.
Malima amefanya saves, kuna ile block moja alienda kuifanya defender mbele ya mguu wake.
Ile ilikuwa inaweza kuwa chuma.
Hakukuwa na chance ambayo unasema bwana wewe Prince hapo ungefanya bora zaidi.
Dube leo alaumiwa.
Ukilinganisha kwa mfano ile game dhidi ya iliyopita ile dhidi ya Silver Strike, kuna moja kwenye box akaupu, yani sio ndo sawa na Dube vipi, lakini leo alikuwa na game nzuri tu.
Mechi iliyopita kwenye box mle akipewa tu anatetemeka. Naenda break, itarejea dakika chache zinazofuata na taarifa mbalimbali bado ndani ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tunakushukuru sana ambao unaendelea pia kuishi na sisi. Maoni yako muhimu sana kupitia YouTube account yetu ambayo tupo live kwa sasa, tunapatikana kwa jina la EastAfricaRadio.